Lakini je, kwenye afya na teknolojia kuna vitu ambavyo vinatishia usalama wa afya zetu ifikapo mwaka 2050. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wameshaanza vurugu kidogo. Genetic modification of human genome. Hii ni masuala, unajua sisi tumeumbwa na kitu kinaitwa vinasaba, eh? Unajua DNA, eh? Unasoma science unajua DNA, vinasaba. Kuna watu wanataka kutempa na vinasaba ya binadamu. Kwenye scientific world, kwenye ulimwengu wa watafiti, watu wanataka wa control magonjwa kwa kutempa na vinasaba ya binadamu, kwamba tuweze kuepuka magonjwa kama saratani na kuzeeka. Kwa sababu unapozeeka kuna kitu kinaitwa chromosome. Kwenye chromosome kuna kisehemu ambacho kinaitwa telomere, kinakuwa kifupi. Kila siku tunapokwenda kinakuwa kifupi. Kile kinahusika na kufanya uzalishe ngozi mpya, nywele mpya, mifupa mipya na vitu vingine. Kwa hiyo kinavyoendelea kuwa kifupi kinashindwa kufanya kazi yake, kwa hiyo unazeeka automatically. Sasa wanataka watempe na ile jinsi ambayo inahusika pale ili watu wasizeeke. Yaani una miaka 20, una miaka 80 lakini unaonekana kama kijana wa miaka 20. Watu wanataka watempe hivyo. Wanataka kucheza na hiyo kitu. Lakini wanataka wafanye kitu kinaitwa selection breeding. Yaani unachukua vinasaba vya mtumishi Ngeleja, unachukua vinasaba vya mtumishi mwingine huko, unaviangalia, unaangalia vile ambavyo vina ubora zaidi, vile ambavyo labda vina akili sana unavichukua, na vile ambavyo vina mwili mkubwa unavichukua. Kwa vile vingine ambavyo viko dhaifu dhaifu unaviweka pembeni. Kwa hiyo unawa cross breed wale ambao wana uwezo mkubwa. Kwa hiyo unatoa watu ambao ni tofauti. Kama ni watu wakubwa warefu, unatoa majiant ambao hawajawahi kuwepo. Ndio hicho kitu wanataka kufanya. Ya? Lakini kuna kitu kinaitwa boosted brain power. Kwa mfano kuna dawa inaitwa Modafinil. Hii Modafinil ni dawa ambayo watu ambao wana ugonjwa wa kusahau na watu ambao wana magonjwa ya kulalalala. Na magonjwa ya kulala, mtu analala sio hapa, huyu hapa unalala kwa sababu litakiwa uwe umelala saa hizi. Kwa hiyo inatokea kwamba watu wenye magonjwa yao wakipewa hiyo dawa wanakuwa active. Sasa wanataka watu wawe wanatumia hizo ili awe active muda wote. Yaani wewe masaa 24, 48, 72 hujalala lakini uko active tu kwa sababu ya dawa. Lakini pia nyewe mmeona kwamba siku hizi kuna energy drink. Watu wanakunywa. Hawajawahi kufuatilia chanzo chake imetoka wapi. Kwa nini tunakunywa energy drink? Kama nini energy drink mnakunywa? Red Bull. Red Bull ile ilitengenezwa Marekani kipindi cha vita. Na ilikuwa inapewa wanajeshi ili wawe wasisinzie. Yaani wakae kwenye vita zaidi ya masaa 72 bila kulala. Ikaja ikawa modified kidogo tukaletewa sisi. Kwa hiyo wakati unatumia ujiangalie, kama wewe unataka kuwa mwanajeshi endelea kutumia. Kama hutaki achana nayo. Kuna vitu vinaitwa memory implant. Watu wanataka kwenda kwenye teknolojia hiyo kwamba wakiona kwamba wewe ni kilaza darasani ukumbuki vitu vizuri, unawekewa implant ambayo inakufanya ukumbuke vitu. Sawa, eh? Inawekwa kwenye ubongo wako. Kwa hiyo una maana ukifundishwa unashika vitu vingi sana kwa kuwa na hiyo implant. Lakini ikitolewa unarudi unaendelea kuwa mtu wa kawaida. 2025 na 30 wanataka kuwe na nguo ambazo ziko connected na internet. Kwa hiyo unavaa kama ni koti langu ili tayari liko connected na internet. Kwa hiyo ina maana unaweza ukanitrace ukajua niko wapi. Ukipiga simu ina maana naweza nikapokea simu kwa kutumia hili koti. Nikitaka kusign in labda airport pale naweka fingerprint. Nikiweka tu koti langu pale wana recognize ni mimi. Kwa hiyo naendelea na shughuli. Bwana Yesu asifiwe. Ni changamoto ambazo zinakuja. Je, madhara yake kiafya watu watazitumia kwa uzuri, watatumia kwa ubaya? GMO, mnajua GMO? Yeah? Genetically modified organism. Unazalisha vitu tofauti genetic. Kuna bakteria alitengenezwa anaitwa jina la Cynthia. Mtu amekaa maabara akatengeneza bakteria wake.
Sasa tunajiuliza kwamba kwa watu ambao akili zao sio nzuri, ambao kwanza hawamjui Mungu, wakiamua kutengeneza bakteria mbaya ambaye hawezi kutibika, alafu watu wakapata maambukizi, tutaenda wapi? Ni changamoto za kiafya ambazo tunaziona zitakuwepo by 2050, lakini tunaamini kwamba Bwana ambaye tuko kwenye uwepo wake ana majibu yote. Sawa eh? Kwa hiyo tusiogope, kwa sababu tuko na mfalme wa wafalme ambaye ndio physician wa kwanza, ndio mtafiti wa kwanza, ndio mchungaji wa kwanza, ndio mwanasayansi wa kwanza, ndio muumbaji, injinia wa kwanza, aliinjinia vitu vyote. Amen. Kwa hiyo tusiogope, Bwana yuko pamoja.